Nje ya kuvuka mipaka, kila raia wa Tanzania ana uhuru wa kujieleza, ana uhuru na haki yake ya kupata taarifa, kiasi kwamba mambo hayo kwa kuwa yanalindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakianza kuondolewa kutoka kwake na mtu yeyote akiwemo rais, atakosolewa sana, kwa kuwa ukiacha kukosolewa na binadamu, katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano itakuwa imeshamkosoa. Sasa kuhusu kukosolewa, rais anaweza kukosolewa dakika yoyote ile na mtu yeyote yule, hata kama ni mwanafunzi, hata mtoto mdogo anaruhusiwa kumkosoa rais, isipokuwa kumetokea tatizo la watu kutoelewa maana ya kukosoa. Kukosoa hakuwezi kuwa ni kusema mabaya tu ya mtu. Kukosoa kwa jadi kunaanza kwa kueleza maeneo ambayo kitendo hicho unachozungumzia yameenda vizuri. Kwa hivyo utasema nia labda inaonekana nzuri, lakini utekelezaji wa hicho alichofanya labda ni mbaya. Eneo la pili ambalo ndio baya zaidi kwenye ukosoaji, hasa katika kumkosoa mtu muhimu na nyeti kama rais, ni eneo la kumkosoa bila staha au kwa kutumia matusi. Rais ni nembo ya taifa. Sasa kama wewe ungekipenda sana kitu mpaka ukakiona ni nembo yako, unaweza ukakitusi kweli? Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo huwezi kumtusi rais, huwezi kutusi alama nyingine za taifa, bendera, huwezi kuitusi bendera ya Tanzania. Haiwezekani ukawa unakosoa katika mtindo ambao una kejeli ndani yake, una dharau ndani yake, una matusi ndani yake. Ukifanya hivyo, hutaishia tu kudharauliwa na Watanzania wengine, unaweza ukajikuta uko kwenye chombo cha sheria, uko kwenye mikono ya sheria, na zipo adhabu kisheria ambazo zinatoa karipio, zinatoa adhabu stahiki kwa mtu anayekuwa amemdhihaki, kumtukana au kumdharau Mheshimiwa Rais.